Unaitwa nani na wewe ni nani katika maeneo haya ya mabanda haya ya Medical Missionary?
Kwa majina kamili naitwa Gothard Gotha Mchamba, ni mwenyekiti wa chama cha TUCASA tawi la KCMC. Nimeshirikiana na wenyeviti wenzangu toka Moku pamoja na Mwenge.
Okay, ni mmewezaje kuorganize tukio hili zuri sana? Naona watu wanafurahia hapa, wanapata huduma.
Ya kimsingi watu wamefurahi sana na wana furaha kubwa kuhudhuria mazingira kama haya, kwa maana tumeweza kutoa elimu ya afya bure pamoja na vipimo vya afya bure, lakini pamoja na ushauri makini sana kwa wagonjwa wetu jinsi gani wanaweza wakaishi mtindo mzuri wa kiafya na hatimaye kuepuka magonjwa. Namna tulivyoweza kuorganize kimsingi ni kwa kushirikiana na kuwa kitu kimoja.
Hongera sana mwenyekiti, kazi nzuri.
Nashukuru sana na napenda kualika watu wa namna zote na jamii zote kushiriki matukio kama haya, matukio yenye mbaraka mkubwa sana na furaha ya hali ya juu.
Changamoto labda ambayo umekutana nayo ambayo unadhani labda kama ungeweza kuiweza kuifahamu mapema ungeweza kuitatua.
Changamoto pekee ambayo nimeiona mazingira haya ni kwamba tulipo project ili tukio lifanyike siku ya leo, mazingira ya wenyeji wetu kidogo pia kulikuwa na changamoto ya msiba ambayo iliwakusanya pamoja ili waweze kuhani na kushirikiana katika tukio hilo. Nafikiri hilo kidogo limeleta changamoto, lakini bado watu wameendelea kuja kwa kubadilishana. Wengine wakitoka kwenye hilo tukio mara moja wanakuja tunashiriki nao hapa, alafu ndipo wanarudi huko tena.
Okay, na unawashauri nini wengine wanatukasa wengine katika matawi mengine au vyama vingine vya kanisa wafanye nini kuhusiana na mambo haya, kwa sababu nimeona kweli watu wamebarikiwa sana.
Ya kimsingi mambo kama haya yanaleta furaha kubwa kwa watu na yanakuwa mbaraka, si kwa wao tu bali na kwa sisi pia tunaoshiriki huduma hizi. Kwa ningependa kushauri vijana wengine kutoka katika vyama vingine, kutoka katika makanisa mengine, wafanye huduma kwa jamii sana kadri watakavyoweza ili kuifikia jamii na jamii itambue mchango wetu kama sisi wacha Mungu ni nini hasa katika jamii tunazoishi nazo.
Nashukuru sana mwenyekiti kwa muda wako, barikiwa.
Asante sana na kimsingi barikiwa zaidi na natamani ujumbe huu wafikie watu wengi ili tuweze kumtangaza Mungu wetu kwa vitendo halisi.
Amina.
Asante.